Wow. Pointblack. Manze, we are back again with a bang. Lakini this time around manze imekuwa an aircraft bang. Ama tunaweza sema during this time we are grieving with the family because of the saddening story of Francis Ogolla, our general manze. We have lost one of a great military, but not in combat, through an accident. Sasa my question is always manze tuko in a nation yenye tunaweza lose generali kwa aircraft. So inamaanisha even the president can be lost with an air crash. Ama hizi vitu wanga hazifanyiwi supervision ama what is the procedure of taking off? Wana Pointblack mnasemaje?
Accident ni accident. Sa generali atapata accident.
Lakini mimi naona ni vile naona
Atapata accident. Nimesikia allegations ati oh inaweza kuwa murder. Zi. Accident ni accident. Nimesikia allegations, nimesikia oh ati travel yake inafaa ikuwe planned.
Yeah.
Ati oh some PS walikosa nini nini.
Watu wengi wenye walikuwa na assistants pale hatuwaoni.
Sasa swali ni akufe nao.
Of course, si alikufa na wengine. Na kwa nini anamanzia na fly na junior? So unajua pia hiyo pia ni kitu ina raise alarm. Ni kama president akifly na MCA.
So point ni gani? Mnataka kusema nini kuhusu hiyo story?
Wewe hukutarajia, lakini the family inasema walikuwa washaanza ku expect the death of this person.
Kweli.
Kuna premonition around eh?
Walikuwa washaanza kukuwa na hiyo, unasikia hata alikuwa ameshaanza kuongelelea vile anataka burial yake ifanyike within 72 hours. Such stuff.
So he felt it.
Yeah, he felt it.
So okay, maybe it's too sudden.
The guy is spiritual.
It's too funny looking. Maybe there's
So Funny aje?
So we can conclude tuseme what having
Mzee kukufa inakuwa funny.
shit.
Mzee kukufa inakuwa
loopholes yenye unaweza
Yeah,
funny mzee.
tunaweza sema
it's having loopholes, bana. Like I think there's more to the story than meets the eye.
Okay. Lavinia,
The burial is so sudden. Hatuwezi judge that maybe the way people are saying ati Ruto killed the late general.
allegations lakini
Yeah. But venye according to venye mtoto wake Joel Rabuku amesema, he said that, but if you're smart enough, ukiread body language ya huyo kijana and their facial expressions, utajua he knows what he's doing. So alisema these allegations za ati oh, Ruto killed his dad, yeah, watu waache kabisa, but he knows what he's doing, anajua. Yeah.
So you think he's hiding something because he knows what he's doing?
not hiding as per se.
No, no, like
Let me try to answer you on that. I don't think the guy is hiding. It's like he's trying to give clues. Ni kama ana try to give clues, but in a way that people are not seeing it directly. Are you getting me?
such as.
We will never know. There is more than what meets your eye. Back to you, Caroline.
An accident is an accident, na kama time yako ya kukufa haijafika, hauwezi kufa. Like kama hao wenye
In a spiritual manner, ama what are you trying to tell us?
like for example, kama vile wanasema some people were not there, kama their time haikuwa imefika, haikuwa imefika, na wenye walikuwa wameplaniwa kwenda hiyo siku lazima tu wangeenda.
Also, ilikuwa planned. Okay, talk to us.
Okay, no, not planned hivyo, but kama Mungu amekuandikia that's your day, hiyo ndo siku yako pia.
Oh, God ndio planner.
Yeah.
I get you, I get you. Just we're trying to get the views of our crew members.
Okay.
But ningependa hapo kubisha kidogo kitu umesema. Unajua kitu inaweza kuwa planned. Unaweza kuwa siku yako haijafika na msee akuplanie.
Watu wameforce siku yako.
So huwezi sema ati time yako kwanza unangoja ifike. Unaweza vukishwa line, unaona?
Juu kama let's assume kama vile we have had cases of feminism, eh? Hatuwezi sema ilikuwa time hiyo mse kukufa, ati ndio huyo mse akakuja kumuua.
Unaweza vukishwa line.
Kuna ile tu yenye msee bado anaweza kakupeleka. Kuna watu wanaweza ingia to the plan of your
Na pia unajua kwa nini zingine msee mwingine anaweza ruka line, unaona?
Yeah.
Anaweza kuruka kwa line. Anataka kukufa mapema, unaona?
So unaweza sema wale junior executives
So pia unacheza pia low. Unajua pia kama hizo allegations watu wanasema ni right.
inaweza kuwa right.
Ikifika levels za gava inabidi unacheza chini. Sina experience huko but najuanga hizo games huko dirty kiasi.
Babu Owino was asking these questions, eh?
Honorable Babu Owino.
Yeah, Bwana Owino, eh? Anauliza, where was the Westcom commander? Where was the Defense Forces Sergeant Major? Army commander alikuwa wapi? Mbona CDF yote ilikuwa inatumia chopa moja? Na mbona hiyo chopa moja ndio ilikuwa tu? Mbona alikuwa na junior officers peke yao? Mbona alikuwa anaenda kuangalia kazi peke yake?
So Babu is like
Asking questions to the government that is supposed to be planning such flights.
he's asking questions, but like they need to be answered.
Yeah.
We want these answers as the Kenyans.
As Kenyans.
Yeah, like it's intriguing. Yeah? Bwana Matedi.
Unajua kwa grieving process kuna kwa na denial.
Obviously.
So hatuwezi sema ati because Babu Owino ana ask these questions ako right.
Ako right. Pia ana assume.
Msee yote amelose mtu anaulizanga maswali. Mbona hii, mbona hii, mbona hii? So allegations maybe ni right, maybe wrong. Acha tuone, si Raila aliitisha inaitwangaje? Itwangaje hiyo investigations after msee amekufa. Yeah, aliitisha hizo stuff. So exactly.
Postmortem.
So acha tuone inakuwaje.
Yeah, so wacha tuone what will they, lakini mi najua bado chopper inakwanga na vitu zingine kama active voice recorders zenye ziko ndani ya hiyo plane ama kitu kama hiyo. I think inaitangwa something ETC or something. Ah, si ETC. There's like a machine, like a device there. Kama unasikizanga classes za mkurugenzi za aviation, utajua kuna, it's a transponder, eh? Kuna vitu zinakwanga pale zenye inaweza kuilisikia communication ya au mapilot ama whatever these people are saying. Hiyo kitu inafaa ichukuliwe, that thing wanga ikwangi exploded, wanga ipotei. They can be able to get it, eh? Wasikize the voice recorder, wasikie what really transpired. Was it climate yenye ili cause? What really caused the death, eh? Juu huwezi niambia an Air Force chopper out of no bad weather ama out of no triggering weather conditions ati ilianguka tu, ati ika lose major major people. That is where the alarm is coming in. We're supposed to know tena who is supposed to be the pilot of that aircraft na alikuwa wapi ndio sergeant akaendesha, ndio aka fly the plane. There are many questions that
Nani alikuwa na nini?
there is a person alikuwa anaendesha kwa hiyo tu nini ya Babu Owino, alikuwa anauliza the procedure of who's supposed to be the pilot, what are the protocols of it taking off, nani afai kuenda na ndege moja, like in short anafaa kuwa na other, kama anaenda catchment area ama an area that is needs real oversight, anafaa ende na more than three planes.
So kitu unasema ni
Where were the other planes? Where should we have 11 police ama military officers, 11 military officers in one plane or even more, because maybe the figure is above 11 or 12 there, not to be sure.
Na the pilot hakuwa the assigned one?
I feel like the pilot, according to the question ya Babu anauliza, the pilot wasn't the one who's assigned to be doing this.
Okay, now away from Babu's questions, we go to the allegations and assumptions. Wengine wanasema kwa nini baada alifanya reshuffling kwenye kikosi cha military ndo tunapoteza mtu bana.
Military.
Like it's inaitwaje ile neno, it raises yeah, it raises alarm bana.
Alarm.
Like kwa nini?
The good thing is that we are just thinking, and you're just thinking, and that is where our fans or our viewers are going to come down there into the comment section and tell us what are your opinions also.
Assumptions bana. Yeah, we are thinking.
Do you think is it easy for us to lose high ranking people in the society? That this position is closest to the president's position, yeah? Because you're head of the military. The military is what takes care of most of the things. So if you're head of the military, it's like you're second to the president, yeah? So is it easy for us to lose such people in accidents? Ingekuwa health matters, okay, lakini accidents, things that we can come in to see that, you know what, there's someone mwenye alilala job because nini ili happen all of a sudden. But all these are all allegations.